Sema Zari the Boss Lady mwenye wingi wa usikivu ni kama amesikia kilio chenu hivi. Juzi bwana, wakati I think ni jana, okay sawa, wakati ameingia Mwanza, kuna video ambazo alikuwa ameziposti pale, zilikuwa zinamuonyesha akiwa anapigwa makeup na vitu vingine kibao, na raia wakaanza kuzungumza kwao kwamba hivi Zari bwana, pamoja na kwamba umri umeenda sana, kumbe kinachombeba mara nyingi anaonekana beauty, anaonekana cute kiukweli ni kwa sababu ya kupiga sana ma makeup. Kuna watu ni kama mkubaliani pia na urembo ambao yuko nayo Zari the Boss Lady mpaka sasa hivi, kwa kitu ambacho mimi nimekiona. By the way, pia kilichonifanya nizungumze kwamba ni kama amesikia kilio chenu ni vile ambavyo ameamua pia kufanya. Cause leo asubuhi mapema tu ameamka na kutupostia ama kutuonyesha, in short, nafikiri nikizungumza hivi hapa ndio inakuwa ina sound poa. Ameamua kutuonyesha video clip ambayo inamuonyesha akiwa kwenye natural face au vipi? Maana tukisema hizi makeup hizi naona kama hatuelewani hivi, lakini pia sidhani kama kuna ubaya kwenye mambo hizi za makeup, cause ni vitu ambavyo mmekuwa pia mkiviaminia nyinyi wenyewe wanawake. Kwani kuna madhara gani pia ya mtu kufanya makeup? Makeup ni moja kati ya urembo pia mimi nafikiri, na wenyewe pia wanawake mmekuwa mkiuaminia na mnapenda sana kuufanya. Sasa ni kama wakiufanya watu kama kina Zari the Boss Lady inakuwa ni story hivi. Sasa leo ameona so kesi, ngoja niwaonyesheni sura yangu in real, yani nikiwa natural na kuaje. Kama unaona kuna tofauti yoyote ambayo Zari akiwa kwenye natural face kuna madhara na haupendi, unaweza pia kuniandikia maoni yako hapo down na mimi nikaenda nayo pia nikaona mtizamo wako. Na kama unahisi ni jealous tu za wananzengo wa Bongo juu ya uzuri ambao yuko nao Mama T, cause nimeona pia kuna watu wanasema tu mko na wivu tu kwa sababu ya uzuri ambao yuko nao Zari the Boss Lady. Yani apige makeup asipige makeup, yeye atabaki kuwa mrembo tu. Ukiniuliza mimi kitu gani ambacho nakiona kwenye hii video clip ambayo ameiposti akiwa bila makeup, nitakachozungumza, nafikiri nikizungumza itaonekana kama ninaegemea upande mmoja hivi, lakini nafikiri kuna saa, ngoja nipige chini, inabidi nisubiri kitu gani ambacho wote anaandikia juu ya natural face ambayo Zari the Boss Lady ameamua kutuonyesha leo. Leo bwana Zari hana kope, lakini pia mdomoni hana lipstick, lakini pia wanja hajachola kwenye hizi macho zake. Kuna yale makope marefu hivi huwa anayatia kwenye sura yake, lakini leo naona ameamua kuyapiga chini, amebaki kwenye sura yake natural kabisa, hii hapa hii. Though pia tungetamani angeacha na nywele zake halisia hapa tuone anafananaje, lakini ni jibu ambalo Zari ameamua kulipiga, yani ni kama jiwe fulani hivi amelitupa gizani kwa mahasimu wake. Yani afu nadhani ni baada ya kuona pia komenti zenu raia, vile ambavyo mmezungumza baada ya yeye kufika Mwanza na akiwa hotelini pia mtu wa makeup akawa ameingia haraka kabisa kuhakikisha anapambana na muonekano wa the Boss Lady before hajatoka nje. Sasa wabongo tena mkaanza kutropisha ya kwenu bwana kwamba hawezi kutoka nje bila makeup. Sasa kutoka nje ni tofauti na mtu kwenda kwenye shughuli, najua. Zari alikuwa na shughuli yake Mwanza, ambapo tunajua mambo ya soft care na vitu vingine kibao yalikuwa yanafanyika, kwa hiyo ilikuwa hawezi kutoka kwenye tukio kama hilo alafu eti sura yako umeiacha acha tu, yani hujapaka hata lipstick. Hapa wabongo na sisi kuna time kama tuna vichuki vyetu binafsi hivi, na ni wanawake pia nimeona ndo mmeandika hizi mambo. Mwanamke bwana kumpenda mwanamke mwenzake naye unakuwaga mchongo hivi. So okay, so far so good. Cha msingi ni kwamba the Boss Lady leo ameamua kuprove wrong kwa yale ambayo mlikuwa mnafikiria kwamba hawezi kutoka nje bila makeup, lakini leo ameamua kuionyesha dunia kabisa, sio kutoka nje, kwa sababu ukurasa wake wa Instagram unafuatiliwa na watu wengi. So leo ni kama anaionyesha dunia kwamba mimi nikiwa kwenye natural face naonekana namna hivi, lakini pia nikiwa nimekula vitu vyangu, vitu vya makeup pia nafanania namna hii. Kwa hiyo nafikiri kwenye hili kaupiga mwingi na tumpongeze pia kama mama tu vile ambavyo ameamua kuwafurahisha ndugu zetu wafanyakazi huko serikalini, au vipi? Nafikiri hii pia kwa the Boss Lady mwenyewe ameamua kuupiga mwingi kwa namna hii hapa. Hiyo ndiyo sura halisi na ndo face ambayo ikiwa kwenye natural hivi ya the Boss Lady inakuwa inafanana kiasi hicho. Niambie pia ni kitu gani ambacho umekipenda kwenye natural face ya Zari the Boss Lady, lakini pia kama umekasirishwa unatamani kuendelea kuona ma makeup daily, basi unaweza ukamshauri pia aendelee kupiga hizo mambo ili wewe uendelee kuenjoy. Yes, ameamua kuwa Public figure. Sawa, mimi naitwa Samba, see you next time.